Tuendelee kumalizia kujifunza fundisho la Mjue Yesu. Ni mada ya Mjue Yesu. Mada ndogo ilikuwa ni Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Katika sehemu hiyo nilielezea kwa kirefu sana asili ya ufalme wa Bwana Yesu. Kama kumalizia vile nataka nieleze sasa kwa ufafanuzi kidogo. Katika sehemu hiyo iliyotangulia nilieleza sehemu ya 14, nilieleza kwamba kwa asili Yesu ni mfalme, lakini pia nilieleza kwamba ufalme wa Yesu haukuwa ufalme wa namna ya ulimwengu huu. Kwa hiyo hata alipoulizwa na watawala wakati ule kwamba wewe ni mfalme, akasema ndiyo, mimi ni mfalme, lakini ufalme wangu sio ulimwengu huu. Na pia kuna ufalme wa Yesu nilielezea kwamba maongeo yake hayatakuwa ya mwisho. Ina maana maongeo yake, yani kuongezeka kwa ule ufalme hakutakuwa na mwisho, na kunaongezeka kwa kupitia sisi ambao tumefanyika kuwa wana wa ufalme. Sasa nataka niunganishe vitu viwili hapa ili kuweka mambo sawa, kwamba kwanza ufalme wa Yesu manake na ufalme wa sisi hapa sio ufalme wa ulimwengu, sio ufalme wa kutawala watu. Halafu pili ndio nitaka niunganishe hiyo kusema kwamba sisi ndio wazao wa ufalme. Kwa hiyo ukweli kwamba ufalme wa Bwana Yesu sio wa ulimwengu huu ni kwa sababu Bwana Yesu anatawala, anamiliki, anatiisha, anazidisha. Sio watu, hatawali watu. Ufalme wa Mungu sio wa kuwafanya watu kuwa watumwa wa ufalme. Ufalme wa Mungu ni wa kufanya watu kuwa huru, kuwafanya watu wawe huru, waweze kufurahia ufalme, wawe wanatawala pamoja na Kristo. Kwa hiyo sisi wana wa ufalme tunatawala pamoja na Kristo. Ndio ufalme tuliopewa. Na imeandikwa mara kadhaa, nitakuonyesha hapa baadhi ya mistari ikionyesha kwamba sisi ni wana wa ufalme, ni makuhani wa kifalme. Lakini nilitaka nisisitize sana kwa sababu hiki ni kitu cha muhimu sana kukielewa kwamba ufalme wetu sio wa kuwatawala watu, sio wa kutawala watu, sio wa kuwafanya watu kuwa watumwa, bali ni kutawala mazingira yanayotuzunguka, kutawala nchi, kutawala ardhi, ardhi ndio nchi, kutawala anga, kutawala maji, kutawala wanyama wote wa duniani. Hii inanirudisha kwenye kitabu cha Mwanzo pale sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Mungu anavompa mtu mandate ya kutawala hapa duniani, anasema akatawale viumbe vingine, ndege wa angani, samaki wa baharini na wanyama wote watambao juu ya nchi, na kuitiisha nchi na kuimiliki na kuzaa na kuongezeka. Na kuzaa na kuongezeka kwa mwana wa ufalme sio tu kule kuzaa watoto wa kimwili. Unakuwa mbunifu, unapewa nguvu za kupata utajiri, unapewa nguvu za kufanikiwa, unapewa uweza wa Mungu, unapewa karama, unapewa vipawa, unapewa sababu zote, vitu vyote unavyovihitaji ili uweze kufanikiwa katika maisha haya ya duniani. Ndio ufalme wetu sisi. Sio ufalme wa kushindana na mtu, sio ufalme wa kubishana na mtu. Ni ufalme wa Mungu, ni ufalme wa mbinguni ambao unaleta uhuru kwa mwana, kwa mtu ambaye ni mwana wa ufalme. Mtu mwingine yoyote ambaye sio mwana wa ufalme, huyo yeye ni mtumwa. Kwa hiyo kama wewe sio mwana wa ufalme wa mbinguni, manake wewe ni mtumwa. Na watu wengi wana hiyo mindset ya utumwa, kwamba wao ni watumwa, wanakuwa Tabia ya utumwa ni nini? Tabia ya utumwa ni kutegemea kwamba kuna mtu mwingine atakufanyia kitu, atakupa chakula, atakupa mavazi, atakupa malazi. Na nakwambia kuna watu ambao yani maisha yao yote hizo ndio akili zao. Wanasema bwana, kuna ndugu yetu fulani atatusaidia. Yule ndugu yetu lazima atusaidie kwa sababu ana uwezo wa kutusaidia. Hiyo ni mindset ya kitumwa. Ukiwa na mindset ya kutaka kusaidiwa, kusaidiwa na huyu, kusaidiwa na huyu, kusaidiwa kile, kusaidiwa hiki, unakuwa hiyo sio mindset ya wana wa ufalme. Wana ufalme, wana wa ufalme. Nikusomea hapa, amesema ametufanya kuwa wafalme na makuhani. Kwa nikisoma kwenye tafsiri ya Biblia yangu hapa ya Kiswahili nitaielezea, lakini ukisoma kwenye tafsiri ya Biblia nyingine pia naweza nikaelezea ya King James Version inasemaje. Kwenye Kiswahili hapa nasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa Mungu hakuwafanya watu kuwa ufalme. Hiyo ni matumizi mabaya ya maneno ya lugha. Neno la pili ameliweka sawa, akawafanya kuwa wa makuhani, manake aliwafanya kuwa wafalme na makuhani. Kwa hiyo hapa sita hataenda kusoma tafsiri nyingine, nimalizane na hii hapa tu. Hii sentensi inakaa vizuri tukisema kwamba amewafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanatawala pamoja naye, kwa sababu tukiendelea kusoma hapa anaeleza makuhani na wafalme hawa wanatawala pamoja naye, watu wa kila kabila na jamaa na taifa, akawafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi, wanamiliki juu ya nchi. Kwa hiyo ufalme, kwanza kabisa tujue kwamba Mungu kwa kutoa limbuko la Yesu kuwa mfalme hapa duniani, alirejesha ule ufalme ambao Adam na Hawa waliupoteza. Hivyo akanifanya mimi na wewe kuwa wafalme na makuhani. Manake ni watawala na wamiliki na watu ambao tuna ushirika moja kwa moja na Mungu. Hatuna haja ya kuunganishwa na mtu mwingine katikati hapo na Mungu. Unajua kazi ya makuhani ilikuwa ni kuwaunganisha watu na Mungu. Wanachukua vitu vya Mungu, wanafanya mambo yale yanaitwa mambo ya ibada. Sasa hivi mimi na wewe tuna ruksa ya moja kwa moja kuyafanya mambo hayo ambayo ni mambo ya ibada. Mimi na wewe ni wafalme. Maanake tunatawala, tunamiliki. Lazima tutawale mazingira yetu, tutawale mashamba, tutawale maji, tutawale anga zinazotuzunguka. Sisi ni wamiliki, tunazitawala na kuzimiliki hizo. Na lazima nilisema tutawale na kuzimiliki na kuzitiisha. Tutiishe anga, tutiishe nchi, tutiishe bahari na mito na maziwa, tuyatiishe mazingira yanayotuzunguka. Manake tuya harness. Neno zuri la Kiingereza ni kuya harness, kuyatumia ya mazingira yafanye kile tunachotaka sisi yafanye. Mazingira yasiyo kikwazo kwetu kufanya vile ambavyo tunataka kufanya. Kwa hiyo mwanzo wa sisi kuweza kupata huo uweza tena ni kwa Yesu mwenyewe kuzaliwa kuwa mfalme, kwa sababu yeye Yesu ni mfalme, yani ameshare na sisi, ametupatia na sisi tunao tuliofanywa kuwa wana wa ufalme, ametupatia uweza wa kufanyika kuwa wafalme na makuhani, kumiliki pamoja naye, kutawala pamoja naye, kutiisha pamoja naye, kama neno linavyosema.
Kwa mimi na wewe kupitia ufahamu huu kwamba Yesu ni mfalme, na sisi tunapewa ufalme kutawala, kumiliki, kutiisha hapa duniani. Mimi na wewe sio watumwa tena, sio watu ambao tunatakiwa tuendelee kuwa tegemezi kwa wengine. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe mfano wa watu wa Mungu wanaomiliki, wanaotiisha, wanaotawala, wanaozidi, wanaoongeza. Maana na sisi kama ilivyo asili ya Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi asili yetu ni maongeo, tunaongezeka, tunaongezwa. Kwenye ile Isaya nimeisoma kwenye kipengele kilichopita cha 14, anasema ufalme wake, yani utawala wake, miliki yake na maongeo yake hayatakoma. Ndio maana anasema na sisi kwa asili ya ule ule ufalme ambao Yesu ametupatia, tuna maongeo na sisi tunaongeza ushawishi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Tunauongeza ule ushawishi kwa kufanya yale mambo ambayo alituidhinisha kuyafanya. Kuna mambo ambayo Mungu ameapprove sisi tuyafanye. Kwa hiyo tunayafanya hayo mambo. Tunavyoyafanya yale mambo, alisema katika Yohana sura ya 14, anasema mtu akiyashika maneno, akilishika neno, akiliamini, akiamini kama neno linavyosema, ishara hizi ninazozifanya mimi na yeye atazifanya, na zaidi ya hizi, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anamwamini Yesu anaweza kufanya ishara zote ambazo Yesu alizifanya na zaidi ya hizo. Wapo wagonjwa wengi kweli kweli ambao wanahitaji kuguswa, wanahitaji kuponywa, wanahitaji kuponywa, na ni rahisi tu. Hahitaji wewe uwe mchungaji au uwe umepakwa mafuta ya kimwili na kanisa ili uweze kuombea wagonjwa, ili uweze kuwaongoza watu katika njia iliyo njema. Unachohitaji ni umeokoka basi. Na wokovu ni swala la binafsi, ni mtu binafsi, ni swala binafsi kabisa. Kama una ushuhuda ndani ya moyo wako kwamba umeokoka, wewe ni mwana wa ufalme, umezaliwa katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu umezaliwa katika ufalme wa Mungu, unawakilisha ufalme wa Mungu. Kwa sababu unawakilisha ufalme wa Mungu, maana yake ule ushawishi wa ufalme unatenda kazi pamoja na wewe. Wewe ni mwana wa mfalme na utayapata matokeo ya mfalme kama vile yeye alivyoyapata yale matokeo, na wewe utayapata hapa duniani. Kila utakachofanya kitafanikiwa, kwa sababu ni cha ufalme, kinawakilisha ufalme, kinawakilisha dominion. Dominion ni ufalme, utawala halali. Mungu sasa ni mfalme halali wa dunia, kwa sababu aliutwaa ule ufalme kwa kulipa gharama. Alilipa gharama ya kifo na mauti yake mwenyewe Bwana Yesu, ili aweze kurejesha ufalme ambao Adam na Hawa walimkabidhi Ibilisi. Ibilisi alikuwa mkuu wa ulimwengu huu, alikuwa ndo mfalme, lakini hakuwa na uhalali wa kuwa mfalme. Alikuwa na uhalali ni Adam. Sasa kwa sababu Adam alikuwa ameharibu, ilibidi ule ufalme urejeshwe. Kwa tumerejeshewa sasa, mimi na wewe tunadaiwa kuhakikisha kwamba vile tulivyopewa ule ufalme tuliopewa ule, tunatoa matokeo yake, tunauzidisha, tunauzalisha, tunautumia, tunatumia ile dominion tuliyopewa. Ni lazima tufanye hivyo ili ufalme wa Mungu sasa ufanye nini? Uendelee. Ufalme wa Mungu ulikwisha kufika. Ile ukweli kwamba wewe una Roho Mtakatifu, maana yake ufalme wa Mungu ulikwisha kufika. Unaweza kwenda mahospitali yote ukaponya wagonjwa huko kabisa kabisa, kwa sababu ufalme upo ndani yako. Basi usipoteze fursa hii, fanya kile Ambacho unasikia moyoni mwako. Kama ulikuwa hujui, nenda basi kaombee wagonjwa wapone, vipofu, nenda kasome kwenye Luka sura ya 4 mstari wa 18. Ile ndio mission statement ya Bwana Yesu na ndio mission statement ya kila mwana wa ufalme. Nenda na wewe ukafanye vile ambavyo Bwana amesema ufanye. Mungu akubariki sana. Amen.